Naitwa Mhandisi Kija Limbe, kaimu mkurugenzi Mamlaka ya Maji Moshi. Hapa tulipo tupo kwenye eneo la mabwawa ya kutibu maji taka yanayozalishwa katika mji wetu wa Moshi, na kwa ujumla mji wa Moshi sasa hivi tunazalisha maji mita za ujazo 32,000 kwa siku, na kama tunavyofahamu kwa kawaida maji tunayotumia majumbani asilimia 80 yanaenda kwenye maji taka, lakini hizi pondi zetu hapa zilipo zina uwezo wa kupokea maji mita za ujazo 4500 kwa siku, lakini kwa sasa zimefikia uwezo maji yanayoingia pale ni 4300 mita za ujazo kwa siku. Kwa hiyo tuna kama ziada ya mita cubic 200. Kwa hiyo mnaweza tukaona kwamba mabwawa ni kama vile yanaelekea kuelemewa, lakini sisi kama mamlaka tumeshajipanga ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na hiyo hali, kwa maana tumesha sanifu mabwawa mengine kwa ajili ya kuongeza uwezo wa mabwawa, ambapo tumesanifu mabwawa ambayo yataongeza uwezo wa kutibu kutoka hiyo 4500 kwa siku mpaka 16,000 kwa siku. Na hiyo project itakosti kama bilioni 7.8, na eneo hili lote hili kama mnavyoliona ni na ukubwa wa hekari 102, lakini hizi pondi zilipojengwa hapa ni kama hekari 42. Kwa hiyo tuna zaidi ya hekari 60 ambazo bado tumereserve kwa ajili ya kujenga hizo pondi kwa ajili ya kutibu maji yanayozalishwa na wakazi wa mji wa Moshi. Kubwa ndio hiyo ninayosema kwamba yanakaribia uwezo wake wa mwisho, kwamba sasa yanaingia maji mita cubic 4300 na maximum yake kupokea ni 4500, na mji wa Moshi unakuwa na wateja tunazidi kuunganisha na wana uhitaji mkubwa wa kuunganishwa kwenye system ya maji taka. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwamba tunatakiwa kuongeza uwezo wa mabwawa kutibu hayo maji taka, kwa sababu tuna wateja wengi na maji tunayozalisha ni mita cubic 32,000 kwa siku, na customers wa Moshi wako motivated na hiyo huduma yetu ya maji taka. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kupanua. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kupata mabwawa mengine ya kuweza kuaccommodate hiyo capacity ya maji yanayozalishwa, maji machafu yanayozalishwa kwenye mji wa Moshi.
Naitwa Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji. Kipekee kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanikisha kufika eneo hili. Leo nimeanza ziara rasmi kuhakikisha kwamba napita katika mikoa yote, wilaya zote, kuhakikisha ninaona namna ambavyo miradi ya maji inaendelea. Katika Wizara ya Maji shughuli nyingi zimekuwa zikifanywa na kuona kwamba hata sasa ongezeko la huduma la maji na namna ambavyo imeweza kusogezwa kwa wananchi imesogea kwa sehemu kubwa sana. Lakini leo tuko hapa Moshi, nimeweza kutembelea bwawa hili maalum kabisa ambalo linakusanya maji taka katika mji wa Moshi. Bwawa hili lina ukubwa wa lita milioni 4.5, na kwa sasa hivi namna ambavyo inapokea maji taka kwa mji huu inapokea lita milioni 4.3. Kwa hiyo tuna lita kama 200,000 tu kuona kwamba bwawa sasa linakuwa linashindwa kuendelea kupokea maji taka. Kama serikali tumeweza kujipanga vizuri, wataalamu wameshafanya usanifu wa kutosha kuona kwamba tunaweza sasa tukaendeleza ujenzi wa mabwawa mapya, lakini vile vile kukarabati. Na wataalamu wameweza kutengeneza BOQ yao ya kuweza kutengeneza bwawa lingine ambalo sasa litapokea mara nne zaidi ya namna ambavyo sasa hivi ipo, kwa maana kutoka lita milioni 4 mpaka lita milioni 16. Lengo ni kuona kwamba mji wa Moshi unakwenda kubaki salama kiafya na maji taka yote yaweze kupata nafasi ya wapi pa kwenda kuhifadhiwa. Na hii yote serikali tunafanya tukiamini idadi ya wananchi katika mji wa Moshi imepanda, watu wameongezeka kwa wingi sana, shughuli za kiuchumi vile vile zimeweza kuongezeka. Kwa hiyo niweze tu kuwapongeza uongozi wa mamlaka ya maji kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro Wameweza kujitahidi kuona kwamba wataweza kupanua haya mabwawa katika uwezo katika kujenga mabwawa mapya, lakini vile vile nimefurahi nimekuta wanaendelea na shughuli ya kupakua eneo ambalo tayari limejaa. Lengo ni kuona kwamba wanaongeza ufanisi wa yale maji ya mwishoni kule yanakomalizikia, kwa sababu yanatumika katika shughuli za kibinadamu, hususan shughuli za umwagiliaji wa bustani, lakini vile vile kilimo cha mpunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba shughuli hii ambayo inafanyika hapa ndio hasa lengo la serikali yetu, kuona kwamba wananchi wanapatiwa huduma zote kuhusiana na maji, maji safi, lakini vile vile na maji taka, tukiendelea kuangalia kwamba inafanikiwa. Kuagiza kwa mamlaka ya maji katika mkoa huu ni kuona haya mazingira sasa yaweze kuwa katika hali ya usafi. Mazingira hayafurahishi, ni machafu. Mazingira yanaonekana kama vile hapa sasa ni porini, wakati ni eneo la kazi, kwa sababu maji taka ni sehemu ya ofisi yao. Kwa hiyo mkurugenzi, ninakuagiza uweze kuona kwamba eneo hili linasafishwa vizuri kabisa, linakaa katika hali ya usafi. Tunafahamu kuna binadamu wenzetu huku wanashughulika na shughuli za kilimo, basi pasiwe porini, patengenezwe kwa maana ya kwamba ndani ya mabwawa pawe katika hali ya viwango, lakini vile vile eneo linalozunguka eneo liwe safi, pasiwe porini. Safi halina ugumu wowote. Mkurugenzi, ninaamini ndani ya wiki moja hapa nikirudi nitakuta mazingira ni masafi. Ndani ya wiki moja usafi uimarike, wakati shughuli hii ya kuzoa ili bwawa la mwisho hapa huku ikiwa inaendelea pia.